Miongoni mwa viongozi wenye maono makubwa kwenye dunia hii ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Na nimesema hii mara nne, nafikiri watu wako hawajanielewa. Nitumie nafasi hii kueleza kwa ufupi sana kwa nini nasema kwenye sekta ya uchukuzi. Sisi Mungu ametubariki kama Tanzania. Ametupa nchi karibia 8 ambazo hazina access kwenye bahari na maziwa makuu, wakati mwingine tunaziita landlocked, ambazo sisi ukituangalia kama nchi tuna fursa ya bandari 693. Tumezitambua na kuzirasimisha bandari 86, ikiwemo na hii ya Tanga, ikiwemo na hii tunakwenda kutembelea kule Pangani na kadhalika. Yote hiyo ni nini? Ni kuongeza usafiri majini, kwa sababu sehemu kubwa ya usafiri wa vitu vyetu hapa nchini vinavyoingia ni kupitia njia ya maji. Sasa pale Tanga nilipokuwa nazungumza wakati ule, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alifanya ziara, akaagiza anataka kuona mahusiano kati ya bandari na reli, kwa maana iwekwe reli mpaka bandarini ili mizigo inayofika moja kwa moja ipakiwe kwenye treni iondoke, badala ifike bandarini usafirishe kwa malori kutafuta reli iliko kisha iondoke. Hiyo ilikuwa ni agizo la Mheshimiwa Makamu wa Rais. Sasa bahati nzuri leo nimekwenda kulifuatilia. Nimefarijika kuona wanao mkakati, lakini nimesema mkakati huu bado hautoshi. Tuambieni na muda lini kipi kinakamilika. Kwa hiyo tunasubiri kule wizarani kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi watatuletea majibu, tutajua namna kwenda mbele zaidi. Hivyo uwezo wa bandari umeongezeka maradufu zaidi. Hata kiwango cha mzigo tuliwapangia 870,000 mwaka jana, wakaleta tani 990,000 almost. Tumeongezea lengo. Kwa hiyo unaweza kuona mizigo inavyoongezeka, ufanisi wa bandari unavyoongezeka, abiria pia kwenye airport wanaongezeka. Lakini kama haitoshi, ninyi mnafahamu bomba letu la mafuta la Hoima linapita hapa na wanufaika wengi wako hapa, maana yake kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo maana yake kuna Watanzania wenyewe, kuna wawekezaji.